Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, bado tunaendelea zaidi na zaidi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamaly Hashim naye kuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Hii ni sehemu nyingine ya mada asubuhi hii, na kwa wakati huu tunazungumzia masuala ya bima. Wengi sasa hivi wamekuwa na uelewa wa namna ya kutumia bima tofauti tofauti, na hasa katika maeneo mbalimbali, bima za nyumba, bima za gari, bima za vitu tofauti tofauti. Wengi wamekuwa na uelewa huo, lakini bado pamekuwa na changamoto za madai, na hasa pale ambapo mtu anapopata majanga labda ya kuunguliwa nyumba, labda ya kuunguliwa gari lake na vitu kama hivyo. Hivi leo tutazungumzia kwa namna gani basi na taratibu gani ambazo mtu anaweza akafanya ili kuweza kupata mrejesho wa madai yake pale ambapo anapopata majanga. Nao ninaye Mama Adelaida Muganyizi, mkurugenzi wa utafiti na masoko kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Shughuli za Bima Tanzania. Karibu sana mama.
Asante ndugu mtangazaji.
Habari za asubuhi, kwema?
Salama.
Maendeleo?
Tunaendelea vizuri.
Sawa sawa.
Ndio.
Nashukuru umefika hapa na kuweza kufanya mjadala wetu kuhusiana na usimamizi wa kampuni za bima katika kuhakikisha zinatoa huduma zilizo sahihi na kwa wakati.
Ndio.
Kwa haraka haraka labda tufahamu hasa kuhusiana na TIRA inasimamia makampuni mangapi, kabla hatuja kwenda kwenye yale mambo ambayo yanahusu kabisa jamii nyingi ambayo imekuwa na malalamiko kuhusiana na sekta hii ya bima.
Asante. Mamlaka ya Usimamizi wa Bima kama unavyojua ni chombo ambacho kinajitegemea. Tuko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Hadi kufikia sasa hivi ninavyosema leo hii, tunasimamia makampuni ya bima yale ambayo yanachukua yale majanga 31. Kati ya makampuni 31, kampuni moja ni la bima mtawanyo. Kama unavyojua, na makampuni yenyewe yanaenda kukata bima kwa kampuni kulingana na majanga ambayo yanakuwa yameyawekea, kusudi janga likitokea waweze kulipa bila kuwa na matatizo. Lakini pia tunasimamia makampuni mengine ambayo tuseme ni makampuni ya madalali. Tunao madalali zaidi ya 100. Tunasimamia pia makampuni ya mawakala ambao yako zaidi ya 600. Tunasimamia pia wakadiriaji hasara ambao wako zaidi ya 40. Kwa hiyo kwenye sekta ya bima, kwa hiyo kuna unavyoona kwamba kuna makampuni mengi, sio 30 tu yale ambayo yanachukua yale majanga, lakini kuna makampuni ambayo nimeyasema hapo ili yaweze kusaidiana katika kuhudumia hii sekta ya bima.
Asante sana Mama Adelaida kwa utangulizi mzuri sana kuhusiana na mamlaka hii ya bima. Lakini iweje kwamba pale ambapo mtu anapopata majanga mathalan ya kuunguliwa nyumba, gari, iweje madai yake yanachukua muda mrefu? Kulikoni?
Unajua, unapopata janga lolote, umeunguliwa na nyumba, gari imepata ajali au bima ya maisha imeiva, hilo sio janga kwa sababu bima ya maisha ikiiva unapata kile ulichokuwa umewekeza. Inategemea hilo janga katika taratibu za kupeleka madai umepeleka kwa muda gani. Kwa sababu inawezekana yule mbima mwenyewe akawa hajakamilisha yale mahitaji. Inawezekana kampuni ya bima na yenyewe bado inajiridhisha kuangalia lile dai kama ni la ukweli, kwa sababu huwezi ukapokea tu leo bila kufuata taratibu. Lakini kwa mujibu wa sheria inatakiwa baada ya mbima kukamilisha taratibu zote zile nyaraka na kila kitu.
Ndio.
Na kila nyaraka inategemea kwamba ni dai gani, kwa sababu kila dai lina nyaraka zake. Lakini kama akikamilisha huwa ni ndani ya siku 45 baada ya kuwa ameshaweka sahihi kwenye ile fomu ya kusema kwamba nakubaliana na kiasi hiki. Kwa hiyo kama tunavyojua changamoto zinaweza zikawepo, ikachelewa kulingana na mambo ambayo nimekuambia hapo.
Ikachelewa na mara nyingine ikawa ni pungufu tofauti ya thamani ya kitu ambacho kimepata majanga.
Ni kwamba katika kulipa madai kuna wakadiriaji. Katika makampuni niliyokuambia kuna wale wanakadiria hasara. Mathalan, gari yako imepata ajali. Inapopata ajali kuna kiasi ambacho huwa kinabaki. Yaani gari sasa haijaungua yote, si ndio?
Ndio, ndio.
Kuna kiasi ambacho kwamba tunaita kwa lugha ya kitaalamu salvage value. Na bima ipo katika kukurejesha. Kwa hiyo gari ikipata ajali tuseme ni milioni 10. Ikabaki Milioni 2 ndio kale ka salvage lazima kapungue, si ndio? Kwa hiyo utapata kulingana na kile kiasi ulichoumia. Yaani bima sio wewe kukunufaisha, ni kukurejesha katika hali uliyokuwa nayo kabla ya ajali. Kwa hiyo kusema kwamba unapata pungufu si kweli, kwa sababu kuna wataalamu. Mtu aibuki tu kwamba anakulipa. Kuna wataalamu ambao wanaangalia kwamba unalipwa kiasi gani, lakini usipokubaliana na kile kiasi, ile fomu hautasaini. Na ndio maana kama mamlaka sisi kuna chombo ambacho kinasimamia katikati, anaitwa ombudsman, msuluhishi wa migogoro ya bima.
Ndiyo.
Kama wewe umekuja gari yako unaona kwamba mimi gari yangu inatakiwa nilipe milioni 10 lakini 7 sio, anakaa katikati. Inafika mahala unalipwa kile kitu ambacho ni stahiki yako, mnakubaliana na mnaendelea vizuri, kwa sababu ule ni mkataba ambao hautakiwi mwanze yani jinsi unavyopokea hela ya mteja ndivyo hata kwenye kulipa umlipe naye afurahi, kwa sababu yeye anajua kama nikipata janga wakati wowote nitaweza kulipwa stahiki yangu.
Mnakubaliana. Sawa sawa. Kwa hivyo kuna baadhi ya makampuni ambayo mnasimamia hayafuati utaratibu ambao mlioweka kama huu?
Hayapo. Na kama itatokea, kwa sababu kumbuka yale makampuni yanaendeshwa na binadamu, na binadamu hata siku moja huwezi kuwa mkamilifu 100%.
Nakubaliana nawe.
Ndio maana tumeweka sheria, taratibu na kanuni. Sisi sekta ya bima inaongozwa na sheria namba 10 ya bima ya mwaka 2009. Kwa hiyo ukiangalia ile sheria kuna vitu mbalimbali. Ukifanya hivi itakuwa hivi, usipofanya hivi itakuwa hivi. Kwa hiyo kampuni yoyote ambayo itakwenda kinyume, sheria inafanya kazi au taratibu au miongozo tunayowekea. Kwa hiyo na wenyewe wanajitahidi kuhakikisha kwamba wanafuata ile miongozo kusudi sekta ya bima iendelee na iwe kimbilio, kwa sababu mimi kama najua nikija kwako sipati ninachotegemea sitakuja, kwa sababu ile ni biashara kama nyingine, japo kwamba sisi nia ni kukinga majanga, Watanzania wakae katika maisha mazuri, kwa sababu unapokuwa umewekeza kitu alafu hakiendelei au kinapotea, inakuwa haina maana.
Kuna baadhi ya makampuni imeshachukulia hatua na kuyafungia kwa kukiuka taratibu na sheria na miongozo ambayo mmeiweka nyie.
Kwa kweli hakuna kampuni ambayo tulishaifungia. Mara nyingi sana wakikiuka, hawakiuki kiasi kwamba ambacho sasa mpaka kufungiwa. Huwa tunawarekebisha, wanarudi kwenye mstari. Ndio.
Sawa sawa. Na kushukuru mama kwa maelezo hayo. Wakati tunamalizia malizia mjadala huu na muda umetutupa mkono, labda sekta ya bima na namna inavyosaidia kuongeza pato la taifa.
Yes. Sekta ya bima tunavyosema kuongeza pato la taifa, inaongeza kupitia yale majanga yaliyowekewa bima. Nitakueleza kwa mifano. Tunachukua mwaka juzi soko la Mwanjelwa liliungua. Wale wenye soko, wale wafanyabiashara mbalimbali walikuwa wameweka bima kwenye makampuni mbalimbali. Kwa sasa kama kusingekuwa na bima, yale maduka yaliyoungua, ina maana mtu basi unarudi sasa unakuwa maskini. Kwa hiyo sasa hapo hapo pato la taifa linakuwa linaongezeka. Yaani huwezi kuona lakini linaongezeka kwa sababu yule mtu janga limeshawekewa. Halafu hakuna ndege ambayo inaweza kuruka, hakuna gari ikatembea, hakuna meli ikatembea, hakuna kiwanda ambacho kinaweza kuendeshwa bila kuwa na bima kikakaa katika usalama, kwa sababu ajali, janga huwa halipigi hodi. Unaweza kawa upo hapa, kesho unakutuka kiwanda kimekuwa masizi. Ndege yote inaruka hapo hakuna. Sasa unafanyaje? Iwe ndege ya abiria iwe ya mizigo. Kwa sasa hapo inakuonyesha kwamba sekta ya bima inabeba uchumi. Uchumi unakuwa unategemea sekta ya bima kwa kumrejesha yule mbima. Ninaposema mbima maana yake kiwanda, mtu binafsi, yani wote hao katika hali ambayo wanakuwa nayo kabla ya janga. Nilikwambia kwamba inakurejesha pale. Kama umekata ndege bilioni 5, ujue ikipata janga itarejeshwa katika hali mnayokuwa nayo. Hata hizi ndege zote unazoziona zote hizi Meli zina bima.
Zina bima. Magari.
Sasa hapo unaona kwamba inachangia katika pato la taifa kwa njia hiyo, kupitia shughuli mbalimbali za kitaifa, za binafsi, za biashara ambazo zinaendelea katika nchi.
Aha, nisaidie jambo moja. Mathalani magari ya abiria yanapopata ajali, kwa namna gani wananchi wale ambao wamepata labda ulemavu wa kudumu wao wanaweza kunufaika na bima ambayo mabasi yao yamekata?
Ndio. Kwenye gari la abiria unakuta wale wanaokuwa kwenye basi wana bima ambayo inaitwa third party kwa lugha ya kitaalamu au bima ya mtu wa tatu. Kwa hiyo anapopata janga, mtu ambaye atatathmini kwamba lile janga ni kiasi gani, kuna asilimia za kitaalamu, ni daktari. Na kama unavyojua daktari atakwambia ni 100% Huyu mtu hawezi kuwa tena wa kawaida. Daktari anasema 20%. Yani sasa tunalinganisha, tunafanya, yani makampuni yanamrejesha mtu anapokuwepo kulingana na ile taarifa ya daktari. Ikiwa ni kifo pia kuna vigezo wanavyoangalia, huyu mtu alikuwa anafanya nini, alikuwa na kipato chake, wategemezi, vitu kama hivyo. Sasa hivyo na yenyewe ni kipindi ambacho unaweza kaita mtu hapa kaja akakueleza. Lakini sasa wale wanaokuwa kwenye gari wanapata fidia kulingana na ameumia nini, katoka jicho, kakatika mguu, inalingana. Sasa hapo kuna watu wanakokotoa wanapata kiasi. Kwa hiyo kiasi sio kwamba ni uniform kwa kila mtu.
Na ni kweli hilo linatekelezwa ukiangalia hali ilivyo kwamba
Linatekelezwa. Ndio maana sisi hata hapa tulipo tunafundisha wananchi. Mara nyingi sana tunakwenda kwenye makundi mbalimbali kuwafundisha, kuwaelewesha, endapo janga litatokea fanya 1 2 3. Na makampuni tunayawaambia wakati wanatoa ile hati ya bima, ule mkataba, wanaandika kwamba ukipata janga na mwaeleweshe watu wanaokuja kukata bima. Kwa mfano mwenye gari akichukua ile hati inabidi ajue, si ndio? Anapojua atamwambia mtu mwingine, mtu mwingine, mtu mwingine. Lakini kwa Watanzania wa kawaida ambao tunajua kwamba wengi hawaelewi, tunajitahidi kuwafundisha. Tunakwenda kuwafundisha katika makundi mbalimbali. Na ndio maana sasa hivi tuna ofisi za kanda. Tuna kanda ya kati, tuna kanda nyanda za kusini, tuna ofisi Zanzibar, tuna ofisi Mwanza, tuna ofisi Arusha, tuna ofisi hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo angalau kuwafundisha watu taratibu, watu wanakwenda wanajua, sio kitu cha siku moja, lakini tunaweka kwamba tutasonga.
Sawa sawa. Wengi wamepata ulemavu wa kudumu, wengi wapo bado hospitalini.
Ndio. Ndio.
Labda inapotokea janga hilo ambalo hatuombei litokee, mabasi ya abiria kama hivyo ndio yamesababisha hali hiyo, wana taratibu gani wanazozifanya ili kuhakikisha basi wanapata hiyo fidia ambayo umeisema fidia?
Ndio. Sasa ni kwamba unapokuwa hospitali huwezi kupata fidia kwa sababu sikiliza, bado hujafikia mwisho kwamba sasa wewe ulemavu wako au ni kiasi gani.
Kuna ndugu jamaa.
Sasa imagine mtu amelala ana wiki 2, unamfidia. Unamfidia. Sasa mpaka mwisho ana ndugu au ni yeye mwenyewe, yale madai yake atapelekwa kwenye kampuni husika, atalipwa. Yaani mtu akishapona ndio sasa ni rahisi kujua kwamba ni kiasi gani ameumia, na daktari akaandika taarifa ya mwisho.
Ndiyo.
Kwa hiyo anapata yale tunaita anapata, wanamrejesha, yani anapata fidia tuseme, yani yeah.
Fidia, tuseme fidia neno zuri.
Unajua yani kwenye ulema huwezi kumrudisha mtu, lakini angalau anapata fidia.
Huwezi ukana nini.
Yeah.
Sawa sawa, hilo neno zuri ambalo umeeleza kulitumia.
Ndio.
Huduma za bima zinawafikia Watanzania kwa kiasi gani?
Yes. Kulingana na tafiti ambazo tulifanya mwaka Finscope Survey ya mwaka 2017, ilikuwa ni Watanzania 15% walikuwa angalau na bima moja. 15% ya Watanzania. Lakini kwenye uelewa mtu kujua kwamba kuna kitu kinaitwa bima ni kwenye 40%. Yaani watu wanajua kwamba kuna kitu kinaitwa bima, lakini kwenye aliyekuwa nayo ni 15%.
Hizi bima ndogo ndogo ni bima zipi? Au ndo hizi bima ambazo tunasema bima za kilimo, bima ambazo ndo zimekuja hivi sasa?
Ya, sasa tunapoongea bima ndogo ndogo, mtangazaji, ni kwamba ni zile bima ambazo zinamlenga mtu wa kipato cha chini. Kwa sababu utegemei mtu ambaye anakata bima ya gari useme kwamba ni bima ndogo, kwa sababu gari utakata bima ambayo unajua kuanzia ndogo unafika mpaka kubwa. Sasa bima ndogo ndogo tunamlenga mtu wa kipato cha chini. Tunaposema watu wa kipato cha chini sana sana ni wakulima ambao wako vijijini au wafanyabiashara ambao wako vijijini hata mjini, wavuvi, makundi mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hizo bima ambazo zinawalenga na malipo yake, ada ya bima unakuta sio kubwa. Lakini ili zifanye kazi vizuri inatakiwa watu wawe kwenye makundi. Sio kwamba mtu mmoja sasa unaenda kukata bima ndogo ndogo. Sasa ile bima inafanya kazi kwa yani tunasema kwamba kwenye walio wengi. Kwa sababu bima unaweza kuielezea kwa hali ya kawaida tunavyosema ndogo ndogo. Ni kama sisi tunavyokuwa kijijini tunasaidiana. Pale mtu anapofariki mnaanza kuchanga, leta nusu kilo ya mchele, leta kuni, mpaka sasa ule msiba mnaofanya nini?
Mnaanza kuchanga. Mnaomaliza.
Mnaumaliza. Sasa na bima ndogo ndogo, hata hii ya kawaida ni hivyo, kwa sababu walio wachache walio wengi Wanamchangia yule aliyepata janga.
Mhm.
Sawa. Kwa hiyo hizo ndogo ndogo ni kwamba walio wengi walio kwenye makundi mbalimbali, vyama mbalimbali, inaweza kuwa vya ushirika.
Mm. Mm.
Hiyo miundombinu ya namna hiyo ndio sasa inasaidia bima ndogo ndogo ambayo inakuwa imewekwa katika ada ambayo sio kubwa, lakini kwa watu walio wengi matokeo yake sasa unakuta atakayepata janga, iwe ni kilimo, iwe ni hata kama ni hawa wachimbaji wadogo wadogo, kulingana na ile bima inayokuwepo.
Mm. Mm. Mm, wa madini. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo sasa anaweza kupata fidia. Kwa hiyo na yenyewe ina mahesabu yake. Hata sasa hivi sisi tuna mkakati ambao unaitwa mkakati wa kitaifa wa bima ndogo ndogo.
Mm.
Kwa hiyo ni kuwalenga wale watu wa kipato cha chini, wale watu mpaka machinga naye aweze kuwa katika hali ya kawaida endapo atapata janga.
Mm.
Nishakwambia majanga hayapigi hodi.
Majanga yapigi hodi.
Yes.
Ah, sawa sawa. Hii bima ya wakulima ama iliyosema bima ya kilimo tayari imeshakuwa utekelezaji wake umeshaanza?
Sasa hivi kwenye bima ya kilimo, ndugu mtangazaji, utekelezaji umeanza, lakini kama unavyojua huwezi sasa unasema mimi naenda nchi nzima kwa siku moja. Kuna makampuni ya bima ambayo sasa hivi yameanza kutoa bima kwenye mazao.
Mm.
Tunayo makampuni matano, takriban matano, ikiwepo na kampuni yetu ya bima ya taifa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wako nyanda za juu kusini, wako kanda ya ziwa katika mpango wa majaribio.
Mpango wa majaribio. Mm. Mm.
Lakini hapo hapo sisi kama mamlaka tunaandaa kitu kinaitwa, sasa nisije nikaongea Kiswahili karibu, ni kwamba kinaitwa National Agriculture and Livestock Scheme.
Mm. Mm. Mm.
Kusudi mtu yote ambaye ataingia katika biashara hiyo, ataingia katika huduma
Mm. Huo mpango wa taifa unahusiana na masuala ya kilimo.
wa taifa la kilimo pamoja na mifugo, si ndio?
Sawa sawa.
Kwa sasa huo utasaidia kwamba hata yeyote ambaye anakuwa anafanya anajua sasa afanye nini, aende wapi, anamhudumia nani, skimu itakuwa inaweka vitu gani.
Mm. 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 Mm.
Huo ndio huko sasa hivi katika kumalizia, tutaupeleka kwa wadau mwezi unaokuja na wenyewe waweke mawazo yao, kwa sababu huwezi kupanga mpango sasa wewe unaenda una sell.
Mm.
Peleka lile wazo. Yani uambii watu kwamba sasa ni hivi, jamani ni hivi, tufanyeje?
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wanaweka michango yao, sekta mbalimbali zenye kilimo, uvuvi, biashara mbalimbali ambazo zinahusikana na huo mpango.
Uvuvi na kilimo.
Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuwa na mpango wetu ambao hata mtu akija baada ya miaka anajua kwamba huu ndio mpango ambao tunaofuata kitaifa katika masuala ya bima za kilimo na mifugo. Lakini tumekwisha anza kwa kuangalia Watanzania tuwasaidieje, kwa sababu kuna wakulima mbalimbali ambao bado wanahitaji.
Mm. Mm.
Lakini ili ufanye kazi vizuri, bado tunasisitiza miundombinu ya kuwa katika makundi. Huwezi kuchukua mkulima mmoja yuko huko Shinyanga, huyu yuko Mbeya, huyu yuko Morogoro.
Mm.
Yani wawe kwenye makundi. Kule niko kwambia kwamba zile bima ndogo ndogo ni makundi.
Mm-hmm.
Mnakuwa kundi, mnalipa kidogo kidogo, mkipata shida mnafidiwa.
Mm. Mnafidia. Mm-hmm. Pale ambapo majanga
Hayapigi hodi.
yapigi hodi kwa mathala ya hatuombei ya nzige
Hatuombei. Si unaona? Yaani hayo yote mafuriko.
mafuriko yanapozomba mazao ya watu
Kuna vitu ambavyo asubuhi unakuta hakuna.
hakuna.
Kwa hiyo sasa hivyo vitu vyote lazima katika mkakati, kwa sababu nia hasa ni kukurejesha pale, kuondoa umaskini.
Basi bima inakupa tahfifu ya maisha. Mm. Sawa sawa.
Yaani labda kwa neno la haraka haraka ni kuondoa umaskini.
Mm. Sawa sawa.
Unaona mchango sasa, swali lako lile la mchango wa taifa.
Mm. Mm.
Bima inachangiaje katika pato la taifa? Ndio huo.
Kuondoa umaskini. Asante. Mama Adela, Adelaida.
Adelaida, ndio.
Jina zuri sana. Mkurugenzi wa utafiti wa masoko, nakushukuru sana kwa kushirikiana nami asubuhi. Hakika tumefaidi mengi na hasa yanahusiana na bima.
Asante. Asante.
Katika bima hizo ndogo ndogo na bima kwa ujumla yake, na nini ambacho mtu anaweza akafanya ili kunufaika na pale ambapo anapata majanga ili kurejeshwa katika hali yake ya kawaida.
Yeah. Ndio. Kabisa. Ndio kabisa.
Nakushukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Asante, siku njema.
Nakushukuru sana nawe mtazamaji kwa kuwa nami tangu asubuhi tulipofungua matangazo yetu mpaka hivi sasa, ambapo Mrisho atakuja kukuacha na burudani ili kusindikiza siku yako iwe nzuri kabisa isiyokuwa na bugdha. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Mimi ni Jamaly Hashim na mwenzangu Betty Omara. Msimamizi wetu wa matangazo alikuwa Fatuma Stambul. Asante sana na kutakia siku njema. Kila la heri.